Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
To matters flood mitigation, the national government on Monday began airdropping relief food to villages cut off by floods in Tana River County, which is the worst hit by the disaster in the country. Deputy President Rigathi Gachagua toured the county today and admitted that indeed the county was severely affected and assured leaders and residents that they will be given special attention for support in form of relief food. Deputy President Gachagua also officially launched electronic cash payments for flood victims. Rigathi Gachagua has said the government has allocated 1.78 billion shillings to fight the effects of flooding. Our correspondent Alois Michael has more.
Hopelessness and distress is what has engulfed people in heavy flooded areas. Houses marooned by water, displacing Kenyans from their ancestral lands, a move that has forced the government to shift attention to address the natural calamity. In his tour to Garissa County, one of the areas that has been affected by flooding, Deputy President Rigathi Gachagua has said that the government has allocated 1.78 billion shilling to be distributed to 8 counties to repair roads and ensure the victim receive food and medicine.
Musikuwe na wasiwasi, serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha.
Gachagua has said the flood has been a huge blow to the government's effort to fight climate change, as he asked citizens to embrace the project of tree planting to ensure the environment is protected.
Vile serikali kuu inafanya, tunasimamisha miradi ya maendeleo. Kwanza tulishe wananchi, turekebishe barabara, tununue madawa. Hata serikali za kaunti tunaomba nyinyi kwa heshima, munaweza simamisha mambo zingine zote, zile pesa ziko muweke kwa mambo ya kusaidia wananchi wakati wa shida. Hii shida ikiisha, tutaendelea na mambo yale ambayo tulikuwa tumepanga.
Heavy rains causing flooding in Tana River County continues to cause concern to thousands of families living on the banks of the Tana River. A large number of residents are homeless, and the situation is getting worse every day as the water level increases at freaking speed. The recent survivor is Garsen MP Ali Ashaka, accompanied by Galole MP Said Haribae, as well as the ward representative who survived death after the boat that was carrying them ran out of fuel for 9 hours. The survivors of the disaster have told the difficult situation they experienced.
Saa 7 hivi ndipo tulipoweza kuwapata wakiwa katika hali kidogo ngumu, kwa sababu walikuwa wameshinda siku nzima wakifanya zoezi la kupeana chakula, na walikuwa watu 19 akiwemo mtoto pia, na hapo ndipo tulipoweza kukutana nao wote na wakaweza kwenda kupumzika.
In Voi, hundreds of residents, especially in the villages of Msambweni, Tanzania and Sofia, have been left homeless after heavy flooding following heavy rain overnight. Now, they request the government and philanthropists to provide aid with the food and shelter to avoid them from suffering.
Kumbe nikija kuzunguka pale, maji yote yameanza kuyumba yumba pale, vyombo vyote vinaelea. Nikashindwa, nilipofungua mlango kitu vingine vikaenda na maji.
Maji yametuingilia, yametusomba vitu vyote. Tuko hapa, hatuna mahali pa kuenda, hatuna hata chakula, mahali pa kulala, tuna shida, hatujui tutafanyaje.
Na tunaomba serikali mkapate kutusaidia, maana mkikataa kutusaidia tutaumia zaidi.
Katika sub county yenye imekuwa hardest hit na floods ni Taveta sub county. Tuko na nyumba 409 ambavyo they have been completely displaced.
Basi sijui nitafanyia msaada gani? Inatoshana na mabati yangu yote inaenda, ile nimerenga yote imeenda na maji. Hata sufuria sina ya kupiga baba, hata nguo si umeona niko hivyo hivyo na maji, zimeenda zote na maji.
Alois Michael, KTN News, Nairobi.
Now, health services were paralyzed in Vihiga County.